Madhabahu nyingine ziko kwenye ulimwengu wa roho, hauwezi kuona. Madhabahu inayoonekana kwa macho ni kama hii hapa tu tulio nayo, kwamba imepambwa, wameweka alama ya msalaba. Lakini kuna madhabahu nyingine ambazo hazionekani kwa macho, lakini zinatenda kazi kwa level ya juu. Mahali pa juu. Kuna madhabahu ya mahali pa juu palipoinuliwa sana. Sadaka huwa zinaenda mahali pale. Mimi ninashangaa tu, mchungaji yuko pale anakula tu sadaka zetu. Nikamwambia mchungaji anakula sadaka zako? Nikamuuliza yule mtu, nikamwambia ulimpelekea nani wewe? Akasema nilienda kupeleka kanisani. Kanisani ulimpelekea mchungaji, ulimpelekea Mungu? Akasema nilimpelekea Mungu. Akasema kama ulimpelekea Mungu, mchungaji ali sadaka yako. Unataka kudai sadaka, kamdai Mungu. Shida ni moyo wa upendo. Na kuna wengi wa kuipokea sadaka. Kazi ya kuhani katika kupokea sadaka, kuhani ni kama kiunganishi, anakuunganisha wewe mtoa sadaka na Mungu mtawala kwenye madhabahu ulikopeleka sadaka yako. Na kuhani kazi yake ni kuhakikisha katikati ya madhabahu kuna wacha Mungu. Lakini jambo la mwisho la tatu, ili ibada ya kisadaka ikamilike iliyobeba nguvu ya kiagano, ni lazima kuwepo na washarika. Maana kwenye Zaburi ya 50 ule mstari wa 5 anasema hivi, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Cheki kitu cha ajabu, nikusanyieni. Tafsiri hii ilikuwa ni sauti ya kimaelekezo kutoka kwa Mungu aliye hai. Anamwambia kuhani, kazi ya kwako nikusanyie wacha Mungu wangu. Tafsiri yake, kuhani alipewa kazi ya kuhakikisha katikati ya madhabahu kuna wacha Mungu. Lakini wacha Mungu wao wanapokuja wasije tu kama kanuni ya kawaida, waje kwa ajili ya kufanya agano. Lakini agano wanafanyaje? Kwa dhabihu. Mbingu zisimame zitangaze haki. Kwa hiyo katikati ya utoaji wa sadaka ya kiagano kuna haki ya mtu. Unapopeleka sadaka kwenye madhabahu, manake unachukua moyo wako unaupatanisha na madhabahu. Kwenye madhabahu kuna Mungu wa madhabahu. Sasa watu wengi tumekosea kanuni, na wengi wamefungwa kwenye kanuni ya kwamba watakatifu wamekuwa ni watu wa kutoa sadaka kila mahali wanapopaona. Kila mahali wanatoa tu sadaka. Katikati ya kusanyiko lolote ni lazima Mungu ashuke katikati ya kusanyiko alafu atathmini ile sadaka. Pote ni lazima uwe na uhakika wa madhabahu unakoipeleka sadaka. Sasa tukianza kufunga pale, nenda mstari wa 13. Usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali unapopaona. Ujiadhari. Usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali unapopaona. Angalia mstari wa 14. Bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapoenda. Wako watu wanalia saa hii, lakini ni kwa sababu ya sadaka. Walipeleka sadaka sehemu ambako Mungu hakuwahi kuambia. Wamepeleka sadaka sehemu ambako Mungu hakuwahi kuwaita. Mungu anatumia kinywa cha kuhani wake na anamwambia, nitafutieni huyu mcha Mungu wangu nije kufanya naye agano. Wapi? Kwenye madhabahu. Mungu hafanyi agano sehemu yoyote. Sasa watakatifu sasa hivi kila mahali sisi tunaenda tu, tunatoa sadaka tu. Sadaka inabaki kama alama. Kanisa Bwana inategemea na aina ya nguvu ya madhabahu. Madhabahu inaonekana na nyingine madhabahu haionekani. Imani kubwa, lakini ziko sadaka ambazo tumepeleka mbele za Bwana hazina nguvu. Sadaka sahihi, lakini ukakutana na kuhani ambaye sio sahihi kupokea sadaka, hastahili. Kuhani anapokusanya wacha Mungu anapewa na authority ya kupokea sadaka. Hajawakusanya wacha Mungu hatakiwi kupokea sadaka. Na wanapitia kwenye shida. Nikimaanisha kuhani, nikizungumza kuhani watu wanaangalia parish worker, wanaangalia mwinjilisti, wanaangalia mchungaji. Hata wewe Ni kuhani wa Mungu aliye hai. Kwa mujibu wa Ufunuo 5:10 anasema akatufanya wote kuwa makuhani. Nisikilize, sadaka ni kitu chochote kinachotolewa kwa moyo wa kupenda, ni sadaka, kwa sababu haukuwa. Lakini wewe ambaye ni mtoaji wa sadaka ukoje? Ni vitu ambavyo tutaendelea kuviangalia huko mbele. Tunaendelea kujenga msingi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Fungamanishwe na imani. Sadaka yoyote ni lazima ifungamanishwe na imani. Wote ni washarika hapa, tuko kwenye ibada na tumetoa sadaka, lakini Mungu anapokuja kwenye kikapu hiki anaanza kutathmini imani za watu, mtu mmoja baada ya mwingine. Fungua kitabu kile cha Waebrania 11 ule mstari wa 4, walete sadaka kwangu, lakini kanuni inayoitaka iambatane na ile sadaka ni moyo wa kupenda, ni moyo wa kupenda. Asubuhi kwenye utoaji wa sadaka tunatoa sadaka kwa kutathmini sisi wenyewe kwa macho yetu. Tunatoa sadaka, lakini sadaka zetu hazijafungamanishwa na moyo wa upendo mbele za Bwana. Tupendi. Kwa hiyo Mungu akitokea kuhakikisha wewe usimuone Mungu kama ana thamani kwenye maisha yako. Inategemeana na upendo. Hebu muulize jirani yako hapa. Unatoa sadaka lakini ndani yako panabaki na manunguniko. Wewe sadaka yako haijawahi kupokelewa. Unatoa sadaka lakini bado unajihesabia haki ya kwamba nimetoa sadaka sana sana. Tafsiri, Mungu akiona ile sadaka hauoni moyo wa kupenda, anayaona manunguniko yako. Na watu tuko hapa asubuhi, katikati ya sadaka unaoitoa ni lazima iwe inahusiana na moyo wako umefunguka kiasi gani. Watu wengi yao hawaoni thamani ya kumtolea Mungu aliye hai. Watu wengi wamefungwa mioyo yao, hawana upendo na msukumo wa kumtolea Mungu aliye hai. Hawaoni mimi ninatoa kwa ajili ya nini. Ndio maana nikakuta mtu mmoja anasema hivi, mimi ninashangaa kupeleka sadaka kama unamuonga Mungu, kama unamuonga mchungaji. Peleka sadaka kanisani kwa sababu moyo wako unakupa kumwona Mungu, alafu unamthamini Mungu, alafu unaona Mungu kwako ni nani.